Zinapitia zote, zinapitia msajili wa vyama vya siasa. Kama nilivyoeleza, baada ya uchaguzi mdogo kuwa umetangazwa na sisi kuamua kuweka wagombea katika chaguzi hizo ndogo, niliandika barua kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kueleza kwamba pana uchaguzi mdogo ambao umetangazwa na chama cha CUF kimeamua kushiriki na tayari kimeweka wagombea 14 katika kata 20 na pia pana mgombea wa ubunge jimbo la Dimani. Fedha zimezuiliwa, lakini tunahitaji fedha hizo tuweze kuweza kushiriki vizuri katika uchaguzi mdogo. Msajili ndio aloridhia kuweza kuzitoa hizo fedha na kuenda kwenye akaunti ya chama ya Temeke. Katibu mkuu ndiyo msimamizi mkuu wa fedha, lakini katibu mkuu ni ofisi. Katiba yetu inaeleza katibu mkuu kwa sababu yoyote akiwa amesafiri au kwa sababu yoyote anashindwa kutimiza majukumu ya chama, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ndiye atakayetekeleza majukumu ya katibu mkuu. Na naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka, ikiwa katibu mkuu anatokea upande mmoja wa muungano, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ni yule anayetokea upande wa pili wa muungano. Wakati ule katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad anatokea Zanzibar. Kwa hiyo naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ni Mama Magdalena Sakaya, naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara. Kwa hiyo ofisi ya katibu mkuu ni ofisi, sio mtu, na pana taratibu. Kama katibu mkuu anashindwa kutimiza majukumu yake, basi naibu katibu mkuu anachukua mamlaka ya kutimiza majukumu ya katibu mkuu, na Mama Magdalena Sakaya ndiyo aliyotimiza majukumu hayo.
Labda Katibu,
Naam.
kama tayari nyaraka mmeshaziwasilisha kwa ofisi ya CAG, lakini bado ripoti ya jana inasema kwamba nyaraka hizo yeye hakukabidhiwa.
Naam.
Labda mnadhani nini kinachopelekea au na yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili?
Naam. Na hiyo tunamwandikia CAG kumkumbusha tu kwamba wale wakaguzi waliokuja hapa, hakuja yeye mwenyewe CAG, wakaguzi wake waliokuja hapa walikabidhiwa nyaraka hizo. Na mimi binafsi pia niliwaeleza sababu ambazo zilizofanya tufanye maamuzi, kamati ya utendaji ifanye maamuzi ya kuhamisha zile fedha kwenda kwenye akaunti ya Masudi Muhina Omar ambayo ni akaunti yake binafsi, kwa sababu ya tishio ya akaunti zetu kufungwa, na kweli akaunti zetu baadaye zote zilifungwa, zilizuiwa kutumika, ikiwemo hiyo akaunti ya NMB iliyoko Temeke.
Mwandishi mwingine
Naitwa
Ndiyo.
pesa ilionekana kama inatumika
Naam.
kama ile pesa ambayo ilikuwa basi fedha ni baada ya kutumia kilichobakia kiasi gani, yani miaka 2 kufikia kiasi gani kuturudisha ya chama cha kiasi gani?
Ukweli ni kwamba fedha iliyotumika katika mwaka wa fedha wa 2016-17 hata miezi 6 ya mwisho wa mwaka huo wa fedha wa 2016-17 ni zaidi ya shilingi milioni 369. Kwa hiyo fedha tulizozitumia ndani ya chama nyingine ilibidi tuweze kuazima kwa watu ili tuweze kuendeleza shughuli za chama. Fedha zote zilitumia katika shughuli za chama katika chaguzi hizo na katika taratibu za ujenzi wa chama. Kwa hiyo hakuna fedha ambayo ilisema kwamba imebakia ya kurudisha kwenye benki. Matumizi na hesabu hizo zimekabidhiwa kwa CAG, hesabu za 2016-17 zikionesha matumizi yetu yote kwa ujumla. Na matumizi yetu yalikuwa kiasi gani kwa ujumla wake kama yeah? Matumizi ya miezi 6 hiyo ya mwisho Yalikuwa zaidi ya shilingi milioni 450. Kwa hiyo zaidi ya shilingi zile milioni 369 tulizozipata toka kwa msimamizi wa fedha, toka kwa msajili wa fedha, msajili wa vyama vya siasa. Naam. Ndio.
Labda waweke Watanzania sawa kwa wewe ukiwa umeweka hapa. Labda kusema hati chafu hati sawa. Hii inamaanisha nini kwamba imetokea hapo hapo ndio
Hayo ni mambo ya hesabu na mambo ya accounting, kwa hiyo hata mwingine anaweza kuelewa. Hati chafu inaweza ikatokea kwa sababu ni kwamba matumizi yaliyofanyika hayana vielelezo vya kutosha vya kueleza matumizi hayo yametumiwa kama ilivyoelezwa. Vielelezo viko vipi? Vielelezo vipo kama vile kuwa na risiti. Kuwa na risiti kwamba mafuta ulionunua kweli umeyanunua na pana risiti. Sasa unaweza ukawa umenunua mafuta na kweli umefanya safari, lakini risiti hauna. Kwa hiyo kwenye ukaguzi hatuwezi tukaaminiana tu kwa sababu wewe ni alhaji na umesema kwamba tumezitumia hizo fedha katika utaratibu huu, tukaamini hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata hati chafu hata kama umezitumia fedha hizo katika shughuli, lakini hauna vielelezo vya kueleza kwamba fedha hizo zimetumiwa hivyo. Na ni muhimu kwamba katika taasisi za sasa, kampuni, taasisi za serikali, taasisi za binafsi, ili uweze kuwa na uhakika kwamba fedha zimetumika ipasavyo, ni kwamba lazima muweke kumbukumbu za uhalisia wa matumizi hayo. Kwa hiyo unaweza kupata hati chafu kwa sababu ya kumbukumbu za matumizi hazipo, na kwamba hazipo hatuwezi tukaamini tu neno lako kwamba ulivyotumia unavyotueleza ndivyo fedha zilivyotumiwa. Na tunapata matatizo hata kwa watendaji wangu hapa. Kuna watu wanajitolea kweli, wana moyo kweli wa shughuli za chama, wanatumia fedha zao. Sasa unaweza kumpa mtu ukamwona yeye mwenyewe ametumia fedha zake labda 300,000, lakini unampa 100,000 ukatie mafuta utuletee risiti. Anakuja hana risiti. Unamwambia bwana hapana, lazima ulete risiti. Sema namna gani yeye? Mimi najitolea katika chama hiki, nimetumia zaidi ya 300,000 na sijauliza kitu, lakini mnakuja hapa mnipa 50,000, 100,000, mnataka vielelezo vyote. Nasema hapana, ndiyo taratibu za kitaasisi, lazima kila kitu kinachotumiwa kiwe na maelezo kwamba fedha hizo zimetumiwa ipasavyo.
Kwa habari za kisasa, Icon TV, za kimichezo nazo, oh, Icon TV na Dani Kaboma, Kaboma, Icon TV na Sterling wetu Dani Kaboma, Icon TV.
Hujapotea kwa habari moto moto za kisiasa. Dani Kaboma anatuhabarisha yeye, siende mbali, Icon TV.
Ah, ah,
Icon TV.
Ah, ah, na Dani Kaboma. Ah, ah, Icon TV. Ah, ah, na Dani Kaboma.
Subscribe channel yetu Icon TV kwa habari moto moto za kisiasa, usiondoke.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.